Ya tisa, aljulusul akhir, ni kikazi cha mwisho. Kule kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Aljulusul akhir, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Yaani tahiyatu ya mwisho huwezi ukaileta tahiyatu ya mwisho wakati umesimama, haiwezekani. Tahiyatu ya mwisho lazima ukae, kwa sababu ni nguzo. Unakaaje? Kwenye madhhabu ya Imam Shafi, kaifama jalasa jaza, vyovyote utakavyokaa inajuzu. Lakini ukitaka kukaa kwa sunna unakaa muftarishan. Unakaa muftarishan. Hii ni sunna, sio nguzo. Lakini kwenye tahiyatu mtu akakaa kama alivyokaa huyu bwana huyu, akakaa kama hivi, akaleta tahiyatu, inamtosha. Kwa sababu aljulus ni kitendo cha kukaa tu kwenye tahiyatu. Tahiyatu yoyote lazima ukae. Wakaifama jalasa jaza, na vyovyote utakavyokaa inaruhusiwa, hakuna kaidi ya kukaa. Lakini kama unataka kukaa kwa sunna, baada ya rakaa mbili tashahudi ya kwanza utakaa tawarruk au muftarish, na ya pili utakaa tawarruk. Hii sasa ni sunna. Ya 11, nguzo ya 11, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fil julus al-akhir. Ya 10, ya 10, at-tashahudu fi julus al-akhir, kutoa shahada kwenye tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Kukaa ni nguzo na kutoa shahada ni nguzo nyingine. Usiambatanishe hizi nguzo mbili ukaifanya moja. Kukaa ni nguzo inayojitegemea na tashahudi al-akhiri ni nguzo vile vile inayojitegemea. 11, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fil julus al-akhir, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kikazi cha mwisho. Sawa? Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikazi cha mwisho. Na swala inakuwa salatu Ibrahimia, swala ya Ibrahim. Alafu anasema 12, tartibul arkan, zile nguzo zenyewe kuzipangilia. Sio unaleta nguzo unavyotaka wewe. Kule kuzipanga zile nguzo ni nguzo vile vile. Unaanza nia na takbiratul ihram mbili, unasoma suratul Fatiha, una rukuu, una itidali, una sujudu mara mbili, unakaa baina sijidataini. Sisi tumeelewana? Tashahud, julusul akhir, sawa, at-tashahud, as-salatu ala nabi, sawa. Hizo zote uzilete kwa mpangilio. Anasema 13, at-taslimatul ula, salamu ya kwanza ni nguzo. Salamu ya kwanza ni nguzo. Kule kutoa salamu ya kwanza kwenye swala ndiyo nguzo. Salamu ya pili sio nguzo. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo aliyesahau ya 14, mwenye kumbukumbu, nataka niwajue wenye kumbukumbu, nini amesahau? Nini?
Tumanina. Ye tumanina hakuifanya kuwa nguzo. Tumanina kaweka tu kwenye nani? Kwenye zikaiunganisha unganisha humu. Lakini kule mwanzo alihesabu peke yake tumanina. Kutulizana. Alihesabu ni nguzo mustakila. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo na kutoa salamu ya kwanza ndio nguzo. Salamu ya pili sio nguzo. Na hii ni madhehebu ya Imam Shafi na Imam Maliki na Abu Hanifa, kasoro Imam Ahmad. Yeye anaona salamu zote mbili ni nguzo, lakini jamhuri wanaona salamu moja tu ndio nguzo. Yaani mtu akiswali hapa amemaliza kakaa tahiyatu kamaliza akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, swala imekwisha, kama wanaofanya ibadhi Sijui tumeelewa. Hata kugeuka sio nguzo, kule kugeuka kulia au kushoto, hii sio nguzo. Kutoa salamu tu ndio nguzo. Hata kama utakuwa umeelekea kule kule kibla, umemaliza ukasema asalamu alaikum wa rahmatullah, ukugeuka huku wala ukugeuka huku, swala imefanya nini? Imetimia na imeisha. Unaona raha ya kusoma hiyo? Kugeuka kulia au kushoto sio nguzo. Na hata kama mtu atageuka kulia au kushoto, mfano akatoa asalamu alaikum akaanza kugeuka kushoto kabla ya kulia, swala yake ni sahihi, kwa sababu hizi sio nguzo. Kugeuka kulia ni sunna na kugeuka kushoto ni sunna, sio nguzo. Kwa hiyo nguzo ni salamu moja tu, moja ndiyo nguzo. Kwa hiyo mtu kama ametoa salamu moja, assalamu alaikum wa rahmatullah, alafu akatoka na ushuzi pwi, salamu moja ashatoa, sala yake sahihi, sala yake sahihi. Hii kwa kauli ya jamhuri, isipokuwa kwa Imamu Ahmad. Kwa Imamu Ahmad kama ukutoa salamu zote mbili, wewe sala yako imeharibika, kwa sababu yeye kawajibisha salamu zote zote mbili. Tumeelewana jamani? Na kwa sababu salamu moja inatosha, kwa sababu salamu moja inamtoa mtu kwenye swala. Imamu akitoa salamu moja, assalamu alaikum wa rahmatullah, na kuna mtu anatakiwa anyanyuke amalizie rakaa zilizompita, anaruhusiwa kunyanyuka, kwa sababu salamu moja imesha kutoa kwenye nini? Wewe tena mahusiano kati ya wewe na imamu yamekatika. Lakini madhhabu jamhuri, Abu Hanifa, Maliki na Shafi, katika madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal huwezi kunyanyuka mpaka imamu atoe salamu ya pili, kwa sababu wao salamu mbili ni wajibu. Kwa hiyo ukinyanyuka katika salamu ya kwanza ukanyanyuka, kama ulikuwa unaswali faradhi, hiyo faradhi itageuka kuwa sunna, faradhi itageuka kuwa sunna. Lakini madhhabu ya jamhur, salamu moja ukitoa basi umemaliza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sala aqwalu wa af'alu muftatihatun bitakbira muhtatimatun bitaslim. Mtume anasema swala ni kauli na vitendo vinavyoanza na takbiratul ihram vinamalizika kwa kutoa salamu. Kwa nini jamhuri wamesema salamu ni moja tu? Zimekuja riwaya nyingi zikionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa salamu moja, pamoja riwaya zote dhaifu.
Lakini alikuwa anatoa salamu moja ahyana, wakati mwingine, na wakati mwingine anatoa salamu mbili. Sasa jambo likishakuwa limekuja kwa Mtume linaonyesha kwamba mara alikuwa anatoa salamu moja, mara alikuwa anatoa salamu mbili, ili jambo linakuwa sio wajibu, kwa sababu jambo ambalo ni wajibu litabakia kwenye sura, litabakia kwenye sura moja tu. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo madhehebu ya Imam Shafi salamu ni moja. Ukitoa salamu moja swala imekwisha. Na unapotoa salamu unanuia kutoka kwenye swala na kuwasalimia waumini wenzako wote ambao wako upande wa kulia pamoja na imamu. Na unapotoa salamu ya pili unanuia kutoka kwenye swala na kuwapa salamu wote waumini walioko upande wa kushoto. Sawa? Waumini wenzio pamoja na malaika ambao wako upande wa kushoto, alhafadha. Hii ukiwa unaswali unaswalishwa na imamu, lakini ukiwa unaswali peke yako utanuia kutoka kwenye swala na kuwasalimia na kumsalimia malaika ambaye yuko upande wa kulia kwako. Na ukitoa salamu upande wa kushoto utanuia kutoka kwenye swala na kumsalimia malaika ambaye yuko upande wa kushoto. Sawa? Sisi tunatembea na malaika. Sasa hivi kumewekwa kamera zinafungwa. Sisi sio kamera. Mwenyezi Mungu sisi katu, ukizaliwa tu na malaika wawili, mmoja kulia mmoja kushoto, wana wewe usiku na mchana. Mpaka wanazuoni wanasema labda ukiingia chooni tu wanakusubiri mlangoni. Ukiingia chooni wanakusubiri mlangoni. Lakini hao mpaka siku utakufa wewe unao tu. Kwa hiyo ukitembea uhisi kwamba huku kuna rakibu na huku kuna atibu. Amiri wa huyu ni huyu huku wa kulia. Huyu haandiki kitu mpaka aombe, mpaka amuombe huyu wa kulia niandike. Akimwambia andika, huyu ndo anaandika. Sasa huyu kazi yake kuandika makosa yako, na huyu huku kazi yake kuandika mema yako. Huyu ukifanya jema tu haraka anaandika, wala amuulizi huyu, anaandika tu mapema. Huyu ukifanya kosa anamuuliza huyu jamaa, vipi niandike? Anaambia subiri, atatubia. Utaachiwa ndani ya masaa 6. Yaani umefanya kosa masaa 6, huyu jamaa atakuwa andiki. Yakishafika masaa 6 anamwambia huyu bwana hajatubia, kwa hiyo mimi naandika. Anamwambia haya, andika. Huyu sasa anafanya nini? Anaandika. Kwa hiyo unapotoa salamu unamsalimia huyu huku na unamsalimia huyu, sio uache kumsalimia huko sana andika kosa. Wote unawasalimia. Kwa hiyo anayetoa salamu moja anageuka upande mmoja kwa kulia tu, sawa? Lakini kilichopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi ni kwamba alikuwa anatoa salamu zote mbili, zote mbili. Na kiwango cha kugeuka, mtu ageuke kama ni imamu ageuke mpaka lionekane shavu lake na watu wa huku. Yaani mtu aliyoko huku anaweza akaliona shavu, sio assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ugeuke kama anavyosema Imamu Nawawi, ugeuke mpaka watu walioko upande huu waweze kuliona shavu lako upande huu, na ugeuke upande huu watu waweze kuona shavu lako upande huu. Sawa jamaa? Kwa hiyo hizo ni nguzo za swala.